Kabla tuende madam, wacha tubariki Jack. Tupige kamoja kamoja ukienda. Sawa sawa? Ukienda. Jack. Jackie. Jackson. Ni wewe ndio naongelea. Unanisikia? Ndio. Tukikukunywa leo, washa, make us wise like King Solomon. Tukikukunywa leo, tuambie tuchukue taxi. Tukikukunywa leo, tukiona tusichana tunatembea hapa, washa tusituguse. Tukienda tupatane na mapolisi, washa tukuta wametoa zile mashuma samiba. Na pia tukikunywa leo, washa TeacherWanjiku anipende. Kweli kabisa, thank you, Nairobi, that was my time. Thank
Comedian in Eastern Central Africa. I know you all absolutely love her. Show your love for the only teacher, TeacherWanjiku.
you. We, na si muko wengi. Hapa ndio mumeamua mnakuja kumalizia school fees. Tutapatana na nyinyi tarehe 2 hapo kwa ofisi. Now, things we are living in 2018, hatufuki nazo 2019. Sawa sawa? Kitu ya kwanza in 2019, hatushagi harusi yoyote. Hatushagi? Hatushagi. Kabisa. Mambo ya kutushagishia, tunakushagia harusi, unaenda kununua buroti maguta maguta, tumekataa. Alafu mkikosana, mkirudi mkosane, mnaenda mnaoana pesa na mpaka sisi hamtugawii yetu. Tumekataa. Now number 2, if you are an MC or you are aspiring to be an MC, mambo ya kutuambia jipigieni makofi tumekataa. Hatutaki. MC Jesse na wenzako. Number 3, hatufai kitenge in 2019. Mumeharibia kitenge jina kabisa. Mpaka kakitambaa kakuosha vyombo kamewekwa kakatenge hapo juu. Yeah. There are only 2 people who are allowed kuvaa kitenge in 2019. Na hao ni watu wa kwaya na President Uhuru Kenyatta. Sawa sawa? Peke yake. Na by the way, mtu akikutana na rais wetu amwambie hiyo sio kitenge anafaaga, ni chiffon. Yes. Please. My New Year's resolution, nimeamua sikopeshi mtu pesa tena. Watu hawalipi madeni. Yeah. Already tunaumia na deni ya China na hii ingine kidogo haurudishi. Sikopeshi mtu pesa. Unakopesha mtu pesa alafu unasikia asubuhi anakupigia haro. Nimechikwa na Arco bro. Hatuchagi pesa. Kopeshi mtu. 2019 pia nimeamua sitatukanana kabisa. Mtu akikuja aniambie TeacherWanjiku ng'ombe wewe, nitamwambia thank you. Now this is an advice I'm giving ladies. In 2019, let us stick to the topic. Stick to the topic. Whether you are arguing with your husband ama nani, you stick to the topic. You know, my husband comes home at 3 a.m. Kila siku 3 a.m. Nimepiga kelele for the last 5 years. Yeah, 3 a.m. This time round, and you know my husband, bwana yangu anafanyaga kazi kwa serikali 8 to 5 p.m. Hakunywagi pombe hata kidogo. He is not a community husband. I know. Yeah? Ninajua watu NIS hapa. So I know. But every day he comes home at 3 a.m. Nikaamua this time round, I am going to stick to the topic at 3 a.m. I'm not going to say anything else. In fact, sitamwongelesha. Akakuja.
Ndio hiyo amekuja 3 a.m. yake. Akakaa chini. Oh, hi babe. You know the way women tunataka kuongea, tutaki kuongea. Kidogo kidogo nikastukia shetani amekuja hii pande yangu. Anakuambia hi babe ya nini? Alikuwa wapi akusalamia saa 2 ya usiku? Mwambie amekuzoea. Kidogo kidogo malaika akakuja hii pande. Akaniambia, Wanjiku, stick to the topic. Usiongezee kitu kingine, usiseme. Kidogo kidogo akaniuliza, babe, tumepika nini? Shetani akakuja hii pande anakuuliza umepika nini? Bwana hakukuja muende sokoni. Now that anataka kujua, ambia huyu mtu Wanjiku amekuzoea. Malaika akaniambia, Wanjiku, relax, stick to the point. Akaniambia, mbembe, si uende uniserve. Nikatukia shetani amekuja huku na baba yake, nyanya yake, amekuja na MCA wa kwao, amekuja na gavana wao, women rep. Nikatutukia tu nimemwambia, wewe umenizoea vibaya sana wewe. Umenizoea vibaya sana. Umenizoea vibaya. Kila siku nakujaga hapa saa 9 ya usiku. Alafu isitoshe, tukitoka tunaenda na marafiki zako na huko, tunaenda Mojie Joyo. Watu wanaitisha vitu karikari za kuwatoa mashosi. Nyanya, za kwewe. Wewe uko hapa unaitisha mashai. Unaitishia nani mashai? Mwanaume ni kukunywa vitu mzito. You are making me look bad. Nini wewe? Alafu isitoshe. Isitoshe. Na kuongelesha saa hii huwezi sema kitu, si ndio? Umeniangalia tu, Maneighbors huku wanapita, wanashindwa kuna kamwenda simu kanaongea huko. Mwanaume ni kusosana, Niambie kitu, Tusosane. Tell me something, Hata enda ugonganishe kimurago ndio watu wajue kuna kitu inaendelea. You are making me look bad. What is wrong with you? Alafu saa hii mtu atapita hapa akuone, arudi aseme mimi ni mbaya, napigia bwana yangu kelele, na ndio anaenda kazini, na saa hii ndio umeingia. Chukua lotion ujipake uende kazini sasa. You are making me look bad. Women, we stick to the topic in 2019. I want to advise men. Ukienda upate kasichana kamekaa kwa baa mahali ama kahoteli peke yake, washana na huyo msichana. Mumezoea kutusumbua sana, munatusumbua sana, Mimi nimeenda kuona mpira juzi hapa. Hii tumeonyeshwa kifupi 2018. Hii Arsenal 5-1. Yeah? Kifupi. Nimeenda tu nimekaa. Nikaenda nikaitisha my favorite drink. My favorite ile naipenda kabisa. Nikamwambia waiter, niletee soda. Na kunywaga soda by the way. Kidogo kidogo nikasikia, excuse madam, is this seat taken? No, this seat is not taken. Unaweza kaa tu. Okay. Sorry, unajua mimi sipendi kusumbua watu. I don't like disturbing people. Lakini I'm sorry madam. Shh. I'm sorry, naulizaje? Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa TeacherWanjiku. Ah, good. Yani you are a teacher. In fact, wacha nikupeka siri. School fees yote nusu naiwasha hapa. No, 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 no. Madam, anyway, seriously. No, you know, madam, seriously, unajua ukipata baby kwenye bar, muulize shore what you drinking. Unakunywa nini, madam? No, no, me, I'm just taking my soda na tafadhali usinisumbue, nimekuja kuona mpira. No, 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 washa. Ati unakunywa soda kwani ni birthday? Hata na wewe. Waiter! Waiter, kuja hapa. Leta Jack, James na Johnny atembee hapa atujulie hali. Yes, madam. Na waiter pia huu mletee soda madiaba kreti mzima. Yes. Nimesema I don't want to talk na mzee umenikasirisha. Aya. Kabla tuende madam, wacha tubariki Jack. Tupige kamoja kamoja ukienda. Sawa sawa? Ukienda. Jack. Jackie. Jackson. Ni wewe ndio naongelea. Unanisikia? Ndio. Tukikukunywa leo, washa make us wise like King Solomon. Tukikukunywa leo, tuambie tuchukue taxi. Tukikukunywa leo, tukiona tusichana tunatembea hapa, washa tusituguse. Tukienda tupatane na mapolisi, washa tukuta wametoa zile mashuma samiba. Na pia tukikunywa leo, washa TeacherWanjiku wanipende. Kweli kabisa, thank you Nairobi.